Moja kutoka jamii ya Ateker wanaoishi Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia na Turkana wamekongamana mjini Lodwar ili kujadili mbinu ya kukabiliana na changamoto inayowakabili kama jamii ya wafugaji. Na kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, dhuluma za kijinsia, wizi wa mifugo na ndoa za mapema zimetajwa kuwa kizingiti cha maendeleo miongoni mwa jamii ya Ateker.
Hawa ni wanawake kutoka jamii ya Ateker wanaojumuisha Turkana wa Kenya, Toposa wa Sudan Kusini, Nyangatom wa Ethiopia na Karamoja wa Uganda wakikongamana hapa Lodwar, kaunti ya Turkana. Wanawake hawa wa Ateker wanasema licha yao kuishi mataifa tofauti tofauti, wao ni wafugaji wa kuhamahama na changamoto wanazopitia ni sawa.
Generally, the Ateker people are people who speak the same language, share the same culture, all identify with Nayeche as the mother of the peoples. We find ourselves in Karamoja, which is in Uganda. We find ourselves as Toposa, which is in South Sudan. Find ourselves as Nyangatom, which you can find Nyangatom both in South Sudan and in Ethiopia, and you find the Turkana here in Kenya. So it's a combination of communities who speak the same language, have the same cultures, identify with the same place of coming from.
Katika kikao hiki, wanawake ambao ni wasemi kutoka jamii zao walipata fursa ya kuelezea changamoto zinazowakabili na jinsi ya kukabiliana nazo kama ndoa za mapema na dhuluma za kijinsia.
Ateker women and I, as part of the Ateker women, stretched that there is still low representation, and above all else, women themselves identify themselves as the vulnerables whom the men have pressed down. But of course, they need a joint hand to continue.
Jamii ya Ateker inakabiliwa na changamoto ya malisho kwa mifugo kila wakati, serikali ikitakiwa kukabiliana na bunduki haramu zilizoko mikononi mwa raia.
Na kilio chao sana, wametuambia wanataka bunduki inyamaze, they silence the gun, kwa sababu mani bunduki inalia, hata ng'ombe wao wanakonda, watoto hawaendi shule. Hiyo ndio kilio chao, na wamesema wakitoka hapa watatunga nyimbo ambao hizo nyimbo zitakuwa zinawasaidia kuhamasisha watu mashinani.
Kongamano hili la wanawake wa Ateker linapotamatika wakijipanga kurudi makwao, wana ombi hili.
We are giving them, as you know, the information that they can be able to engage with their communities, at least give feedback. It may not be any solution because we are not, it is not our business to be the solution makers. We believe that communities have solutions, women have solutions in their communities. And so what we want to do is to make sure that these women can have the information to take back and in many ways position ourselves in a way that they can come back to us for feedback.
Iwapo kutakuwa na amani katika mipaka ya nchi hizi, eneo la Ateker litashuhudia kunoga kwa biashara na kukua kwa uchumi.
We see like if we empower a woman in business or economic empowerment, this woman is going to bring a lot to the table and she's going to support.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lodwar, kaunti ya Turkana.
Kama njia moja ya kuongeza